Mimi niliingia mtandaoni kwa sababu nataka kuwa maarufu. Yaani hiyo ndo ilikuwa goal yangu ya kwanza, wala nisiwe muongo. Yaani mimi nilikuwa hata nikiwa kwanza niko mdogo, nikiingia chumbani au bafuni kwenye kioo, najiambia kabisa, yani mimi nitakuwa maarufu, yani watu watanijua, yani sijui watanijua kwa sababu gani, lakini watanijua. Kwa hiyo kwa wale ambao wamewahi kukutana na zile video zangu nakamua, nilikuwa nacheza. Mmeshaiona ile video? Eh? Fanya kaona gusa gusa gusa, eh? Nilikuwa na breakdown, Chris Brown huyo hapa. Unaelewa? Michael Jackson nacheza vibaya sana Kariakoo kule magorofani kama pale, nasimama juu naanza kucheza, watu wananiangalia wanasema ni huyu dogo. Nimepiga bridge yangu vizuri, imetulia pale Mnyamwezi. Kwanza nilikuwa kama kadada fulani hivi kana kuelekea kwenye ukaka ukaka yani. Mpaka leo yani hapa ndo najifunza kidogo kukaa kike pia. Unaelewa? Kwa kuitengeneza hiyo personal brand ilianzia huko kwanza kwenye kutokujua nafanya nini. Yaani mimi nipo mtandaoni, my goal was to be famous. Kwa hiyo nimekuwa famous, nimeanza kucheza. Kupitia kucheza nikaanza kuuza chakula Kariakoo. Nilikuwa na post Instagram kama mama ntilie. Huku nacheza na naenda asubuhi nauza chakula mpaka saa 7, nikimaliza kusupply chakula kwenye maduka, napanda gorofani nacheza mpaka saa 11, 12, nikimaliza nashuka napita tena kwenye maduka nakusanya hela za wale watu waliokula chakula, nikimaliza nabeba vitu vyangu naelekea nyumbani. Siku ambayo sijisikii kucheza, nikimaliza kusupply chakula naenda nachukua deli langu la ukwaju wa Azam mtaa wa Kongo pale China Plaza, kama kuna ambao waliwahi kukutana na mimi, naenda kuuza ukwaju wa Bakhresa pale. Kwa na kitu kilichokuwa kinawavutia sana watu, na nilikuwa na posti, na kitu kilichokuwa kinawavutia sana watu kwenye vile vitu vyote, kwa sababu nilivyokuwa na posti mtandaoni, yani mtu anaona kama, afu mimi nilikuwa bado mdogo, mzuri mzuri, sina kitambi, shape imetulia, unaelewa? Kwa hiyo ukiposti mtu anaona huyu mdada mbona mzuri, mbona anafanya hivi, lakini nilikuwa na posti mtandaoni pale. Mimi nilikuwa naona na posti tu, lakini tayari nilikuwa natengeneza personal brand yangu. Sasa hivi kuna mtu utamwambia Niffer sio mpambanaji, atakataa. Lakini kwa kipindi kile I was just posting, yani nilikuwa tu narusha tu mtandaoni, naona watu tu wanione, yani mimi tu nataka watu wanione, wanijue. But guess what? Ilikuja kufika ile point nikasema hapana, nataka kuwa tajiri, nataka kutengeneza hela, kwa sababu kwa kuposti tu vile nikiwa Kariakoo, kuna watu walikuwa wanatoka Sinza, kuna vinyozi walikuwa wananyoa Sinza madukani, wanatoka Sinza madukani wanakuja kula chakula changu Kariakoo kwa sababu na posti mtandaoni. So I said kama mtu anaweza akatoka Sinza kaja Kariakoo kula tu kwa sababu mimi nimeposti mtandaoni, naweza nikafanya vitu vingapi na watu wakanijua na wakathamini vitu ambavyo mimi ninavifanya. Pale ndo nikaanza kuingia Kariakoo nikiwa tayari nimechaguliwa chuo UDSM, nikaanza kukua winga. Kwa niko darasani nakaa namsikiliza lecture, wakati huo huo niko kwenye magrupu ya nguo za Kariakoo. T-shirt zikipostiwa nachukua zile t-shirt na ziposti WhatsApp status. Kwa rafiki zangu akiona zile t-shirt, mtu anakwambia nataka hii, nataka hii, nataka. Nilikuwa na posti tayari mtandaoni. Yaani nawapa ka historia kidogo ili muweze kuona kwamba it's not an easy thing and sometimes you really don't know what you're doing. Lakini huko kutokujua kwako ndo kunakuja kukutengenezea kitu kikubwa na kizuri sana. Kwa wakati mimi na posti tu vile, watu wakawa wanazipenda zile t-shirt. Hapo kumbuka nimeanza chuo, kwa hiyo ilibidi niache sasa kuuza chakula, kwa sababu ile ya kuuza chakula inabidi uamke saa 11, uende feri, uchukue samaki, uende soko la Manzese, uanze kuchagua nazi, ndizi. Kwa ile ikawa tayari imekuwa ngumu. Kwa hiyo kitu pekee nilichokuwa nimebaki nacho ni kuwa winga wa kuuza nguo. So wakati nauza zile nguo, nachukua nguo Kariakoo na post kwenye page yangu, nyingine nikawa nazivaa mwenyewe. Na sasa niwaambie kitu kimoja, watakao kataa na wakatae. Mimi ndo mwanzilishi wa kuuza nguo kwa kucheza na kukatika Instagram. Ni video ambazo mimi sasa hivi nikiziangalia, yani mwenyewe nasema ila kwa kweli sijui tu. Ila mimi sasa hivi unichezeshi hivyo. Yaani siwezi. Lakini nilikuwa kipindi kile ninacheza, nina passion, yani ninakatika. Unajua maana ya kukatika? Nilikuwa nakatika jamani. Yaani walionifuatilia 2010 nilikuwa nakatika mimi.
Lakini ndio kilichokuja kunitengeneza mpaka leo nimefika hapa. Ila leo siwezi kukatika hivyo. Yaani siwezi. Ila ninaweza kumlipa mtu akatike hivyo kwa niaba yangu kama anapenda. Hiyo ndio inakuonesha nguvu ya kuwa na your own personal brand. So nimeanza kuposti vile, nikawa navaa zile nguo, wale watu wa Kariakoo wakawa wanapenda. Kwa hiyo ikawa mtu yoyote mkubwa akiingiza mzigo Kariakoo wa nguo mpya, anamfikiria Niffer ndo avae nguo yake, ampostie Instagram. Sijui mmeanza kuelewa channel ya kutengeneza hela inavyokuja. Kwamba mimi nilikuwa na post kivyangu, yani nikinunua nguo yangu moja nakuja navaa naenda. Mimi nilikuwa na tabia moja na nawapa hizi trick mnaweza mkazitumia. Ni katika kutengeneza personal brand. Wangapi mnapajua Hayati? Hayati nini inaitwa ile? Kilimanjaro sijui, Posta. Mimi nilikuwa nafanya hivi, sina mtaji mkubwa. Kwa hiyo nikishafanya winga wangu chuo, naenda nanunua nguo zangu 4 au 5, two piece. Kuna two piece zilikuwa zinaitwa two piece za Niffer. Naweka kwenye begi. Mkononi nina 10,000. Kwa hiyo natoka nyumbani naenda mpaka Hayati. Hayati ni hoteli nzuri, unaelewa? Kila sehemu Hayati unaweza kupiga picha kali. Sasa mimi nina nguo zangu 5 kwenye begi. Nikifika pale naagiza juisi. Nikiagiza juisi, ile nguo niloenda nimevaa naiuza, napiga picha. Nikimaliza naenda chooni kama nimeenda kukojoa. Nikirudi nimevaa nguo nyingine ya kuuza, napiga picha. Tukimaliza tunawaomba tunataka kwenda kuangalia floor ya juu, tunataka kutembea floor ya juu. Kumbuka nimeagiza juisi 10,000. Tukiingia kwenye lift, mle mle kwenye lift nabadilisha nguo. Tukifika kwenye floor ya pili na nguo ya tatu napiga picha. Sijui unaelewa hiyo technique, sio kazi rahisi. Mpaka siku ambayo nilikuja kufuatwa na walinzi na ulizo, wewe kitu kinachokuletaga hapa waga ni nini? Inawezekana wewe ni jambazi au inawezekana kuna ajenda unayo. Na siku ambayo walinifuata nilipiga picha bila kujua pale nyuma kuna picha ya jengo la BOT, ile Bank of Tanzania iko pale nyuma. Kwa hiyo nilipopiga picha ile ikawa inaonekana, nikaambiwa nifute zile picha zote. Hivi unajua uambiwe ufute picha zote, umeshapiga picha nguo sijui 5 tofauti, umeshatoka 10,000 kako unywe juisi. Sina hela mimi ya kuagiza pizza, nitoe wapi? Mimi ni winga. Niliambiwa nifute zile picha. Yani yule mlinzi mpaka anakuja kutoa mkono wake afikishe kwenye simu yangu. Mimi niko getini kimoja. Na hapo da hata sipajui. Sipajui vizuri, na nikaondoka na picha zangu nikaposti. Ukiingia Instagram posti za mwaka 2019, 2020 zipo pale. Nimekula pensi yangu nyeupe na shati yangu nyeupe, nimependeza. Na kupitia kuendelea kuposti vile, ndo msanii wa kwanza mimi kumuona sasa ni Nandy. Nandy ndo msanii wa kwanza kuniona mimi, akaniomba nimvalishe. Nikaanza kumvalisha Nandy, na pale ndo nilipoanza kutengeneza personal brand. Jina ilianza designer wa Nandy, huyu ndo designer wa Nandy, mjue Niffer designer wa Nandy. Lakini kabla ya kuwa designer wa Nandy, kumbe mimi nimeshakuwa dancer, nilikuwa nauza zangu chakula Kariakoo, hapo hapo ni mwanachuo, hapo hapo ni winga chuoni. Nimeamua kuwa modo wa nguo za watu. Kwenye umodo Nandy kaniona, kaona huyu anatakiwa kunivalisha, nimeanza kumvalisha Nandy. Na siku ya kwanza anamvalisha Nandy, mimi sikuwa najua principles za wasanii kwamba ukimvalisha msanii inabidi nguo yake iwe tofauti na watu wengine, yani inabidi yeye ya kwake iwe tu tofauti. Mimi kanitafuta, mimi nimeona track kali Kariakoo, nimempelekea. Nimempelekea tena, mimi najiamini, yani nakumbuka nimevaa kibegi changu hapa, namsifia, naambia ni hii noma. Ananiambia hii umeitoa wapi? Nikamwambia hii nimeagiza South Africa hii. Yaani hii ni noma. Kwa hiyo nimemvalisha pale, tumepiga picha. Nandy anapost tu ile picha. Mnawajua watu wa Kariakoo? Wanachukua picha ya Nandy na ile nguo wameiweka chini. Available. Nandy two piece available. Nandy kanipigia simu. Dada, si ulisema hii nguo imetoka South Africa? Naambia wewe unajua Kariakoo wajanja sana, hiyo nguo hawana. Wanaposti tu ila hawana. Sijakaa vizuri nakutana na Chris Outfit kashavalisha group la kwaya. Ile ile nguo. Si mnamjua Chris tabia zake? Kashavalisha. Kwa nikaona kabisa hapa nishakosa. Lakini kupitia ile disadvantage ya watu kumsema Nandy anavaa nguo cheap, anavaa nguo sijui za nini, huyu designer wake designer gani huyu kamvalisha. Nikasema okay, haina shida. Mimi nilikuwa bado nasoma wakati wa UDSM na rafiki yangu anaitwa Kai. Pale ndo tukapata idea ya kwenda kununua boyfriend jeans za mtumba, tukawa tunazichora kwa mkono. Hizi ni story ambazo mimi sijai kusema mtandaoni nadhani, si ndio? Hamna mtu anajua mpaka mimi niamue kukwambia ndo uone. Na nawaambia watu wachache ambao nawapenda. Na mimi mwenyewe nawapenda ndo maana nawaambia. Lakini mtu mwingine naweza tu kumwambia it's simple. Ingia tu mtandaoni, sema tu mimi brand yangu ni bla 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 bla, utapata. Utafanya hivyo mpaka unakufa na hautatoboa.
Lakini nakwambia hivi vyote ili ujue kwamba unapokuwa huko hostel, umetoka hostel umeenda Kariakoo kufanya uwinga, alafu umefika kule mtu unaenda kumwambia mi nataka nguo, unafika pale mkaka anakuchapa kwa nyuma hivi. Yaani hivyo ni kawaida kabisa, tena hapo bado. Yaani hapo struggle unazozipitia sasa hivi, yaani mshukuru Mungu. Kuna sehemu mimi nilishawahi kwenda nilipigwa vibaya sana, vibaya mno, lakini angalia matokeo niliyoyapata sasa hivi. Kuna wakati namwambiaga Mungu, kama kwa kupigwa huku ndio kumeniletea baraka hii, kipindi kile napigwa ningesema nipigeni tena na zaidi, kwa sababu matokeo yatakuwa makubwa kushinda haya ambayo nimepata sasa hivi. You get the point? Kwa kupitia ile watu kunisema sijui nimemvalisha nguo cheap, sijui vipi, tukaanza kutengeneza nguo zetu handmade, tunazichora kwenye suruali. Nikawa naenda Kariakoo nanunua t-shirt mbili nazichana, naenda kwa fundi cherehani tunashona. Kuna nguo niliwahi kumleta nayo Nandy na Billnass kufanya interview Clouds, amevaa bandana, nilitumia vitambaa vya mafua nikachana vile vitambaa, nikashona suruali, nikashona sweta na walipendeza vibaya sana. Nguo ili trend kila sehemu, na pale ndo Niffer Outfit ikazaliwa vizuri, umeelewa? Lakini ukiachana pia na hayo, mimi na huyu mnayemuona hapa nishai kwenda kumuomba kazi na tukafanya wote kazi ya utangazaji na bango letu likawekwa Kariakoo. Kwa hiyo mimi nimeshakuwa winga, mtangazaji, muuza nguo, kingine si nimesahau, dansa, ehe, mama ntilie, ehe, kingine muuza ukwaju, vyote ilibaki kidogo niwe konda, umeelewa? Lakini leo si mimi, na ndio maana kuna watu wakinikuta kwenye wanachanganyaga ile personal brand na personal life ya mtu. Ukimtoa Niffer, yani mimi kuna Niffer alafu kuna Jennifer, umeona? Jennifer ndo mimi yule mnayeamkaga mkanikuta asubuhi nimepost Instagram Ronaldo, yani Ronaldo, mtu anaona huyu jamani, si angetangaza perfume jamani, unaelewa? Lakini huyo ni mimi sasa ambaye anaishi ndani yangu. I have my personal life ambayo napenda watu waone, napenda kutaniana, napenda kucheka, napenda nikiingia sehemu nile na watu tukale, yani tufanye tu vitu ambavyo ni normal. Lakini sasa hivi ukishatengeneza sasa brand yako vizuri, ambayo najua wengi hapa mtatengeneza brand zenu vizuri, ukipanda tu bodaboda tutakukuta Instagram, nani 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 apanda bodaboda.